Wito huo ameutoa wakati akifungua kongamano la maadhimisho ya kumuenzi Mwalimu Julius Nyerere akiwa ametimiza miaka 25 katika shule ya uongozi Kibaha kwa Mfipa chini ya kauli mbiu ya ukombozi, tafakuri ya mshikamano wa uongozi, umajumui wa Afrika na umoja wa Afrika ulivyofanyika.
Pan-Africanism ideals had evolved to include the fight against colonialism and white majority rule. Pan-Africanism, the movement started in the West Indies and the United States. It's the black people in West Indies and the United States who have been denied their rights who came up with the idea of Pan-Africanism, that they should come together. And they called this coming together as Pan-Africanism, that people of African ancestry coming together. And then one guy from the West Indies moved to London. And in 1900, they had the first huge conference called the Pan-African Conference. It is this Pan-African Conference which led to the Pan-African Congresses. And while in Europe, that is where now it was not only the issue of fighting racial discrimination and being denied rights in the Caribbean and the United States, but where in Europe, the issue of European colonization of Africa became a factor.
Aidha, Dkt. Kikwete amesema pia tuna cha kujifunza kwa baba wa taifa, kwani alikuwa mzalendo wa kweli mwenye kuamini katika misimamo yake ambayo hakukatishwa tamaa wala kuvunjwa moyo katika harakati za kupigania uhuru wa nchi yetu. Umuhimu wa sababu za kuanzishwa kwa shule ya uongozi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Dkt. Kikwete amesema ni lengo la kuwajengea uwezo wa kada mbalimbali za uongozi kutoka kwa vyama sita rafiki ambavyo ni CCM, Frelimo, ANC, ZANU-PF, SWAPO na MPLA kwa ushirikiano wa chama cha kikomunisti cha nchini China CPC.
With excellent arrangements and facilities at our disposal, good choice of topics for discussion, and not mention competent and experienced lead speakers, I'm confident the dialogue will be a resounding success. The participants will come out of here having learned a great deal about Mwalimu Julius Nyerere, liberation struggle, leadership, Pan-Africanism, and African unity. Ladies and gentlemen, organizing events like this one is what is expected to be done regularly by this school. I was delighted to learn from the principal that it is one of the core activities of the Mwalimu Julius Nyerere Leadership School. In fact, today's event is the second in that regard, for a similar event on Nelson Mandela has already been organized a year earlier. The principal has asked me to be patient, for plans are already in place to feature more leaders and heroes of our six parties and our respective countries. There are two other things I would like to mention about this important leadership training institution of ours.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo hicho Profesa Mercelina Chijoriga amesema katika salamu zake za ukaribisho katika mdahalo huo ulioandaliwa haswa kwa ajili ya kuenzi maisha ya hayati Mwalimu Nyerere na pia kutumia fursa hiyo kujadili michango yake katika ukombozi wa bara la Afrika.
Aim to explore how Mwalimu Julius Nyerere principles of ethical leadership, solidarity, Pan-Africanism, and African unity can be effectively applied to address the modern challenges confronting our continent. These principles are not mere relics by a bygone era, but they serve us as a vital guidance for our collective future, as we say, talk about shared future, as we engage in our thoughtful discussions today. Let us reaffirm our commitment to embodying these values and ensuring that they inform our actions and decisions. I want to repeat, they inform our actions and decisions as we strive for brighter, Unified Africa.
Katibu wa NEC mambo ya siasa na uhusiano wa kimataifa mstaafu Kanali Ngemela Lubinga amesema elimu ya historia ya harakati za ukombozi wa Afrika na harakati za kupigania uhuru wa nchi yetu inahitajika kutolewa kuanzia elimu ya msingi, sekondari na ngazi ya vyuo vikuu.
Ni wajibu wa vyama vya siasa, hasa chama tawala, kuandaa makongamano kama haya au masomo, semina kama hizi. Na zamani zilikuwepo. Zamani nakumbuka kila mfumo wa serikali ulipokuwa unabadili au unakuwa na mpango mpya wa utendaji, ilikuwa inaandaliwa semina. Nitatoa mfano. Kuna wakati uchumi wa nchi hapa ulikuwa na mabadiliko makubwa, ziliendeshwa semina za mfumo wa kurekebisha uchumi Tanzania na dunia na mfumo wa unaitwa National Economic Survival Program na Economic Adjustment Program, kwa maana kuwaelimisha watu, kuwaelimisha wananchi kujua nchi inafanya nini. Sasa niseme vyuo vya chama kama sasa hivi yenu na hiki, wakati akina wanafunzi wanaoandaliwa kutoka nje wanaosoma hapa wako kiko wazi, ziandaliwe semina kama hizi kwa kupitia mikoani, sio lazima mashuleni, kupitia mikoani.
Hafla hiyo ilihudhuriwa na aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bwana Philip Mangula, Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi, Mkuu wa Mkoa wa Pwani Mheshimiwa Abubakar Kunenge, Balozi mdogo mwakilishi wa Kikomunisti Chama cha China Luteni Jenerali Anselm Sanyatwe, Kamanda wa Jeshi la Ulinzi Zimbabwe, wawakilishi kutoka vyama sita vya African National Congress ANC Afrika Kusini, SWAPO Namibia, Frelimo Msumbiji, ZANU PF Zimbabwe, MPLA Namibia na Chama cha Mapinduzi CCM. Monica Msomba, Tumaini Habari, Pwani.